Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba Johora na Diarra wampagawisha kocha Yanga. Johora na Diarra wampagawisha kocha Yanga. Kocha wa makipa wa Yanga Razak Siwa amefunguka kuwa anafurahi kufanya mazoezi na magolikipa wapya ambao wamejiunga na kikosi hicho hivi karibuni kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2021 2022. Magolikipa ambao wamejiunga hivi karibuni na Yanga ni Erick Johora na Djigui Diarra ambao wamechukua nafasi ya Metacha Mnata na Faruk Shikalo ambao mikataba yao imeisha. Akizungumza na Champion Ijumaa kutoka nchini Morocco, Siwa alisema kuwa makipa ni wazuri na wenye uwezo mkubwa. Namshukuru Mungu tumeanza mazoezi salama na makipa ni wazuri, bado ni vijana, naamini katika mazoezi ambayo tunafanya watakuwa vizuri zaidi ya walivyokuwa hapo awali. Tunafanya mazoezi mara mbili kwa siku kwa maana ya asubuhi na jioni wakati joto likiwa limepungua. Tunawashukuru viongozi wa klabu na wametuleta huku. Tunawashukuru viongozi wa klabu kwa kutuleta huku Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Ni sehemu nzuri sana. Huu muda ambao tumepata kwa ajili ya kukinoa kikosi kwangu mimi nafurahi sana, kwani ni makipa wazuri sana wenye vipaji, alisema Siwa. Huo ndo ujumbe wa kocha wa makipa ndani ya Yanga Razak Siwa akielezea wachezaji wapya ambao kwa sasa atawanoa, yani magolikipa wawili akiwemo Erick Johora ambaye alikuwa Aigle Noir ya nchini Burundi, lakini pia na Diarra Djigui ambaye alikuwa ni mchezaji au bado ni mchezaji ambaye anatumikia timu yake ya taifa ya Mali, lakini pia amefanya vizuri hadi kupelekea Yanga Sports Club kuamua kumsaini na kuwa goalkeeper namba 1 wa klabu hii katika msimu mpya wa 2021 2022. Je, kupitia usajili ambao wameufanya wa magolikipa hawa wawili, lakini pia na maelezo ya huyu kocha wa makipa ndani ya Yanga Razak Siwa, utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.